Miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki wa Singeli ni Sholo Mwamba. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulipata tip kutoka kwa watu mtaani kwamba bana, Sholo Mwamba kwa sasa na Muna Love mambo sio sawa, right?
Yani alikuwa Muna Love, tulikuwa tunajua kwamba alikuwa ni meneja wake, right? Lakini mambo akaenda ndivyo sivyo. Baada kwa sasa hivi tunaona anasimamiwa na Waso Wiso ambaye alikuwa anamsimamia Manfongo before. Lakini anasema kwamba kitu ambacho kilimfanya yeye atoke kwa Muna Love, mbona yeye anaomba apewi? Dogo Janja na Young D mbona wanapewa?
Ha.
Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna giza nene ambalo lilikuwepo nyuma kwamba hivi ugomvi wa Young D na Dogo Janja kitu gani ambacho kinaendelea? Kumbe bwana Dogo Janja kashapita kwa Muna Love, Young D naye kapita kwa Muna Love, kwa hiyo ndio bwana wanagombana leo.
Oh. Kwa hiyo Sholo Mwamba naye kwanza kaonje.
Na alikuwa anataka aonje, alafu anakwambiaje hawezi kuita Young D baba.
Sasa sikia mwanangu. Ngoja kwanza. We video anaisimamia, audio anazisimamia, kuvaa na kusimamia, muziki wako anausimamia, na mambo fulani amazing pia yasimamia.
Anataka apewe. Ukinipa sisemi, kashakwambia. Kwa hiyo wewe nipe tu. Mimi si sababu unampa Dogo Janja babu.
Tuko na Sholo Mwamba bwana kwenye ENEWZ.
Mimi Muna Love sio kama alichoshwa na mimi, ila mimi ndo nimechoka kwa kuishi na Muna, si unajua. Yeah.
Mchongo upi umechoka?
Kitu ambacho mimi kusema kweli na kinaniuzi, yani si unajua, au sijakipenda zaidi kwa Muna, si unajua, ni kitendo ambacho sisi watoto wa kiume tunaenda kutafuta hela, afu tunakuta madogo wengine tu wamekaa tu mandani nini, si unajua, sikalongo wamejiachia kwenye makochi, si unajua mwanangu, afu sisi wauni ndo sometimes tunaunga, yani si unajua ile ile tunaenda kuimba visingeli vijijini, tunaleta mpunga kwa bosi, afu bosi mwenyewe sometimes unajua anatumia na wajinga tu, si unajua askari wangu, habari kama zile zenyewe tunaona kama vile miausho, umeona ukama mambo kama yale. Kwa maana hiyo kama hivi goma letu unavyoona limetoka, ukinipa sisemi, si unajua. Kwa hiyo hata angenipa mimi ingekuwa safi tu kesi.
Kuliko kwa mabisho sio?
Askari wangu, sina kwa miausho kama hivyo, kwa sababu mazingira ndo kama hivyo, si unajua, tunaona kina Dulla Makabila anaishi na kina Sergeant safi tu, si unajua, oya mdogo anaenda kutafuta, bi mkubwa anazingatia na ndonga kama unavyoona watu wanaishi na maisha yao.
Alafu mbona kina Dulla Makabila fresh tu. Muna anashindwa nini kukupa wewe?
Sasa mimi mwenyewe ndo kama hivyo, mwenyewe nashangaa mzee baba, si unajua ukinipa sisemi, mimi nitafanya siri Sholo, ukimpa yule anasema anakulaga, mtani anatangazia na Tito kapita. Ndo vile vile kama kawaida, safi tu.
Unataka kutuambia wivu wa kimapenzi ndo umekutenganisha kidogo na Muna, sio?
Hamna wivu wa kimapenzi, si unajua sikelewa kibiashara tu, mazingira yalivyokuwa mimi naona mambo ya kibiashara tu, si unajua kama bi mkubwa kweli angekuwa mazingira mwamba wake ameniweka katika mazingira fresh, mimi naamini ni msanii mkubwa sana Tanzania hapa, si unajua.
Kamatia goma, we mwamba kamatia, kamatia, kamatia goma, we Tito kamatia, kamatia, kamatia goma, we Dede kamatia, kamatia, kamatia goma.
Mazingira yao bwana, mambo nimeyasikia, si unajua, au ni nimewasikia mazingira yao, si unajua, sema wanayumba, si unajua ki mazingira fulani, kwa sababu je habari zao miayusho, si unajua, kwa sababu wao wenyewe sometime mimi mwenyewe naona wenyewe miayusho vingasti tu, si unajua, wanajisahau sometime. Sio wenyewe tunawakuta sometimes, unajua kwa bi mkubwa nini, sometime wamekaa miguu juu nini, si unajua ile huyo Janja huyo Young D, mambo yao sometime wametokea tokea huko wanagombania gombania mademu tu, si unajua, afu miayusho tu, si unajua. Sio wenyewe naona kama vile mkani kama mimi siwaelewi, si unajua, siku umeona kama wanayumba tu kijinsia fulani, afu wauni bado wafanye mazingira ya kimziki, wafanye mziki wao, dakika ya mwisho wanafelisha michongo tu, si unajua mwanangu, amini.
Okay.
Unajua.
Hapa wamekuwa wakivutana vutana kati ya Young D na Dogo Janja.
Yeah.
Tunauliza sababu zao ni nini?
Sababu zao, si unajua, sababu zao wanagombania bi mkubwa tu, si unajua, au si ving'asi bwana, si unajua, askari wangu wanafugwa fugwa tu sometime na kina bi mkubwa, si unajua, au sio? Umeona, kwa mfano hata kuna vitu fulani vilikuwepo mwanzo. Kwa mfano kama mimi mwenyewe nimegombana, si unajua, nimegombana na bi mkubwa, mimi siwezi kumuita Dogo Janja baba, siwezi kumuita Dogo Young D baba, si unajua askari wangu, au sio? Vitu kama hivyo sometimes inakuwa longolongo, miayusho, si unajua, wanayumba, si unajua, na hata mazingira yao ukiangalia ugomvi wao jinsi ulivyokuwepo, ugomvi ndio hivyo hivyo tu, si unajua, sometimes naona kama wanagombania demu tu, si unajua, afu demu mwenyewe ndio kama hivyo, si unajua, miayusho longolongo.
Demu huyo ni bosi wako lakini.
Bosi wangu, lakini sometimes ndo kama hivyo anayumba, si unajua rafiki yangu, kwa sababu mimi mwenyewe sikufichi, mimi mwenyewe na mind, ndio maana hata ukaona hata goma langu kama nakwambia ukinipa sisemi, si unajua. Kwa hiyo hata angenipa mimi ningepo safi tu, si unajua sikelo wangu, huwezi mazingira, mimi siwezi kumuita Dogo Janja baba, Young D baba, si unajua, afu miayusho kama hiyo, si unajua, afu na habari zao kama hizo wanagombana kisa mazingira yao kama hiyo, madem madem wanakuwa nayumba, wafanye mziki masela ndonga ziende, si unajua, kama wanaleta habari kama hizo hapo, hata sisi wenyewe machiziboti mtaani tutakuwa tunakataa, si unajua, naona kabisa madogo janja wenzetu wana wanayumba au kama.
Tuma salamu kwa Muna Love.
Si unajua salamu zangu bwana zilivyokuwepo, si unajua mazingira jinsi yalivyokuwepo. Mimi naomba tu bi mkubwa kama kweli, si unajua Familia, si unajua, tulia, angalie mazingira familia yake, ajue mazingira yanakuaje, kwa sababu haya maisha, si unajua kuna kesho na kesho kutwa, si unajua, au inakuwa miausho, si wenyewe tunategemea kesho na kesho kutwa twende kwenye harusi tuone, si unajua bi mkubwa wetu anaolewa, mazingira yanaenda fresh, si unajua sikio langu, yani mambo yanaenda kwenye mnyoko hivi, lakini ikiwa mambo yanapinda pinda, si unajua, au sio, kama dela linavyoyumba inakuwa miausho, inabidi unyooke kama rula, si unajua sikio wangu, ili utunze familia yako.